Zanguni, kama nilivyowaambia, asilimia keda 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 100 100. Yule malaya mbovu anayefanana na mkaa Tulia Ackson, yule malaya anayefanana na makende ya mbwa Tulia Ackson, pamoja na malaya mwenzie Kiga Gross, Bibi Kizee, Bibi Kidude, Samia Mavi Hassan anampa waziri mkuu. Majaliwa kakataa kuendeshwa, kamwambia hell no, hiyo zambi kanao mwenyewe malaya. Sasa unajua Tulia Ackson imekaa kama ugali wa nani? Ugali wa mlenda. Wakivuta tu hivi ni kwenda. Hasemi no, wakivuta hivi okay. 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 Eti onekane Tanzania na pawa ya wanawake. Pawa ya wanawake, pawa ya wauaji. Hiyo ni pawa ya wanawake, pawa ya wauaji. Yaani haya ni majangili. Na haya majangili yanahitaji kufyekewa mapema. Yanahitaji kufyekwa mapema. Tulia Ackson, umekuja kudanganya jamii. Nimestaafu, sitaki mimi tena. Mimi kukaa mbele za watu naangalia watu watoto kimburu. Nini baby? Wako usitaki. Watanzania wameuliwa wengi. Okay. Sasa baby, unaonaje ukuu? Waziri mkuu vipi? Wala. Baby hapo ndo safi. Samia wakaramba. Baby sio maana kupenda baby. Nimeacha kule mwenyewe nimejifanya naacha. Kumbe umeleta hapo hapo. Kenge nyoko nyoko. Wala mana vinembe wakubwa wajinga kabisa. Tusipokata hii mizizi mapema, tumeshachelewa naombeni. Tumeshachelewa sana. Hii mizizi inatakiwa kufyekwa. Kang, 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 kang. Si mnanielewa? Mnanielewa eh? Hawa Watanzania wenzangu ni chi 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 chi. Tunamaliza. Asante chudangwa nimeongea. Na waona mtakavyowafuata ndugu zetu wa Tanzania, mkakutane naye kwa Yesu. Ukiwa kwa upanga, utauliwa kwa upanga. That is what it is. Si mnanielewa? Metulia Nkomagu, I will never forget that. Sikuwahi kumwambia Magu hata siku nyoko. I was love that guy. Nilimpenda. He was real. He was real. Ana vitu vyake, ana mapungufu yake, but alikuwa ni mtu anaipenda Tanzania. Yani zaidi ya moyo wake wote. Maskini alikuwa amewashika hivi kama yai lisikidondoka lisipasuka kwa shika hivi. Tajiri walitoa macho kama kivuli, tujifiche wapi jamani? Ndaka hivi. Huyu anachomoka. Mimi hapa siwezi. Sasa mbona kuja kutua sisi maskini balaa mbovu? Wewe changu Samia. Tamsalimia Nkomago tu. Asante Nkomago, tunakupenda sana. Jamani, msiende kula vyakula vya Shishi. Amepewa tenda la kuweka sumu taratibu taratibu kwa Watanzania. Sijui mnanisikia jamani. Nimeshwasha. Shishi amepewa tenda la kuua Watanzania kwenye vyakula. Amelipwa pesa nyingi kwenye kile kibanda. Sasa basi kapewa sehemu, mtaona anaanza kuonyesha sehemu. Atajifanya kwamba nimelipa, sijui nimefanya nini. Kapewa mpaka eneo. Kuanzia Dodoma, kuanzia Dar, nani yote ya Shishi Food, msiende kula.
Msiende kula kwenye kibanda chochote cha Shilole Zuena wa Igunga. Msiende. Kaambiwa naweka sumu kidogo kidogo kwa kila chakula anachopika kumaliza Watanzania. Ndugu zanguni, kama ni kulamba kinepe cha Samia, kakilamba mpaka kafikishwa huko. Mnakumbuka kuna maji yaliyowekwa sumu? Shishi ameambiwa weka kwenye vyakula atakavyokuwa anapika. Si mnanisikia vizuri? Kwa hiyo utakuwa unatoka hapa unaenda kula taratibu na kupeleka. Ndugu zangu, ni never, semeni never ever ever kwenda kula kwa Shishi Food ever. Kudadeki. Tusingeyajua ama hapana, ndugu yangu, singaiza kwenye shimo. Watanzania ninawapenda zaidi ninavyojipenda mimi. Shishi chakula pikia watoto wako, wawekee sumu watoto wako, na hivyo ving'asi vinavyokutoma na kukufira. Mara mchafu kabisa wewe. Muuaji shetani, kumanyoko kabisa ibilisi. Unataka kula Tanzania kwa kuwekea sumu kwenye vyakula? Vyakula utakula wewe na malaya wenzio au watoto wako ambao wanafirwa mbele na nyuma, na hivyo ving'asi vyako vinavyokutoba na kukufira malaya. Na kidema unachokula kwa Samia, kabisa hiyo sumu sipe Samia. Kwa nini simekea Samia kwenye chakula kala akafa? Malaya mchafu kabisa wa Igunga, mbwa wewe. Watu wa Igunga msuseni huyo malaya. Watu wa Igunga msuseni, fukuzeni kabisa muuaji wa Tanzania huyo. Anayechekelea vifo vya Watanzania, shetani kabisa. Shilole. We ni mtoto, we ni akanyegeli. Unamenya kanyegeli. We ni kama kachawa au kale kale. Kanyegeli kuna vile vidudu vidogo vidogo vinatembea kwenye mchanga au vinatembea vidogo vidogo vile. Wewe tunadili na mama mzazi aliye kutoka Kumani huyu Samia. Sasa wewe acha hizo tabia zako za kuambia kila wa Tanzania sumu kumara mama yako. Kenge mweusi kabisa wewe. Msenge kaja na tumbo lake kama kiroba cha mchanga. Kama kaingiza panyabuku kwenye tumbo. Ninataka malizia. Yaani umekaa kwenye kiti kabisa unazunguka zunguka. Mimi ni choko. Kwa vile mimi ni choko, Kikwete ananiingiza mbona kwenye matako tunaingizana. Nataka maliziano wewe msenge. Hivi unajua maana maliziano? What is that? Acha uchoko. Acha uchoko ndugu yangu. Tulikuwa tunajua kidogo kuna kitu hapa. Kumbe wenyewe msenge tu baridi kabisa kabisa. Maliziano na mamako mzazi aliyekutoa Kumani ama? Acheni usenge wenu. Hatuna mambo ya kisenge ardhi wananchi. Tunaingia barabarani na tunafuata huko. Yes, nimesema si viongozi wote. Unajua nyinyi hamna akili kabisa hata kidogo. Mnajua kila mtu akisema kwamba mimi niko na wananchi, basi kwamba yuko Chadema. Kila mtu akasema Chadema. Guys, hata mtu kwa Chadema sio kosa. Unachagua chama unachotaka. XTZ si vitu gani? Kuna CCMB na C ipo, kuna A, B na C. Kwa hiyo watu wanachagua chama ambacho kimenyooka na ambacho kinaeleweka. Mtogea mamba kisenge, mtogea mamba kisenge. Maliziano, maliziano au ya kutumaliza, tunakuja barabarani aze taifa. Simesema kwamba si Watanzania walioingia barabarani, mmeua Watanzania zaidi ya 10,000. Mlio wajeruhi asengenye. Maliziano kamwambia mamako alikutoa Kumani, msenge baridi kabisa wewe. Funga kapu lako la mdomo. Funga kaburi lako la mdomo msenge baridi wewe. Yes, I'm Rachel Dangwa. Yes, is me. Unataka nini kwa mfano? Of course unaingia barabarani. Kwani nini? Unataka bato na mimi? Uniwezi. Hata kama ingekuwa Tanzania usingeniweza. Kibato na mimi kiingia mie wani mimi najua kupiga kung fu. Mimi ni zaumu tu. Zaumu tu. Nikikupiga hapa utana napasua moyo. Nikupiga hapa na kushuti chini usenge wenu mafaa.